Mwenye macho aambiwi ona. Nafikiri jana kila mmoja amejionea. Mpira ni mchezo wa hadharani. Kila mmoja jana amejionea Libasse Gueye anavyopima watu umri, Shabalala anavyopigwa matobo anazalilika mtoto wa watu. Nafikiri kila mtu amejionea. Anicent Yaula anavyowageuza watu, anavyowabidua watu. Selemani Gomez ametia goli mtoto wa watu, limeambiwa offside. Goli halali linaambiwa offside. Marefa, huu mchezo wa kupendelea mtakuja kuuruka kwa sababu magoli mengine yanafungwa ya halali na mnakataa. Sasa ona mlivyoumbuka. Rais Karia alisema refari yoyote atakaye kiuka sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu atachukuliwa sheria kali. Sasa tunakuomba rais wetu Karia, maneno yako yasitoke kwenye mstari, yawe ni vile vile. Tunataka tuone hawa marefari wachukuliwe sheria, kwa sababu goli ni halali, tumefunga na wamelikataa, na mpira sisi tumecheza mwingi, ball position, kila kitu tumewazidi, kila kitu tumewazidi. Mara tano zote walizotufunga Yanga tumekutana nao mara saba, mara tano zote walizotufunga ni dhuluma. Nafikiri watu wote wanakumbuka kwenye ngao ya jamii goli limefungwa, ile goli ni offside, lakini wamepewa goli ni offside, imepewa hiyo hiyo. Watu wote tunakumbuka, watu wa mpira wanakumbukumbu hizo, tunakumbuka. Sasa sisi hatuko tayari kuona tunadhulumiwa hivi hivi, tunadhulumiwa. Ni bora dabi ikifika wapewe ushindi wao, au ili kombe wawe kabisa wanawekewa nyumbani kwao, wachukue wao kila siku, mechi isichezwe kama ndio hivi. Maana imekuwa sasa dhuluma, magoli yanafungwa, watu wanakataa. Niliwaambia, lakini nilipanga kikosi jana, nikasema kikosi hiki ninachokipanga wakitoka wakakaange mayai ya shetani, wakakaange mayai ya mbuni. Niliongea mimi.